Happening. But then that is not the case according to the word of the Lord. That is not the case. My name is Pastor Jack Mbona. Hapa kuna mgeni. Unajua nilisema niko nyumbani, kwa hiyo nikafikiria kila mtu ananijua, lakini kumbe hapa kuna mgeni hapa. Please, I'm Jack, nimeokoka. Naitwa Jack, nimeokoka. Familia yangu iko hapa ndani, mahali kwa nimeketi. Hawa watu wanne isipokuwa huyu wako pande hii ni familia yangu. Kwa hiyo kuna watoto wawili, nashukuru Mungu. So we want to talk about thanksgiving, power of thanksgiving, or why should we give thanks? Na nimepata shida na watu wengi because what people know as thanksgiving, ikitajwa hivi sasa kuna mtu ameanza kushtuka sasa na sina pesa, sasa wanaanza kusema mambo ya thanksgiving. Sasa wengine wanaweza kuuliza sasa nikiangalia 2023 imekuwa mbaya sana kwa what reason, what good reason should I go before the Lord to give thanks? Let me show you why you should give thanks. Open with me to the book of First Thessalonians chapter 5 verse 17. Nitasoma hapo sababu hatuna screen, zingine ni kuquote tu. Allow me even because of time, I may not go into so much of the reading of the word. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Give thanks unto the Lord for all circumstances. For all circumstances. Ningetaka Mungu atusaidie kuelewa kwa ndani why should God, by the Spirit of God in Paul, emphasize on the need to give thanks? Kwa nini atake tushukuru katika hali zote? Katika hali zote. I know you have gone through a lot 2023. Ninajua umecount January, February, March, blah blah mpaka December. Haujaona kitu chochote kizuri kimetendeka kwako. Ninajua wengine ni nyumba umefungiwa, najua wengine mna madeni nyingi, ninajua wengine mna watu wagonjwa, wengine hata mmepoteza watu wa nyumbani, najua wengine vitu zimetendeka. Your ministry has not been moving well or anything. Call it what you want to call it, but let me tell you, the will of God for us is to give thanks in all circumstances. In all circumstances. Not in some circumstances. In all circumstances. So today we are here and we will be here tonight to tell God glory, thanks be to your holy name, because it is your will for us to give thanks in all circumstances. Na nitaendelea kukuonyesha ndani ni kwa nini Mungu anataka kwa kila hali tushukuru, kwa kila hali tushukuru. Na ukipata ufunuo huo kutoka siku ya leo, hautakuwa kama wangu, hautakuwa Mkristo leo, Mkristo Jumapili, utakuwa Mkristo 24/7 365 days. Ukishaelewa siri ya kushukuru. We do not only talk about thanksgiving, giving when we are giving money. That's the only problem we have with people. Ndio maana nimesema sasa hiyo ukitaja hii sasa kuna mtu ameanza sasa kusema sasa umeleta somo lingine hapa la kutuambia tutoe pesa. I'm not after your money. I'm not here to call upon people to give money. But I'm addressing the heart. Ambia mwenzako the heart. Because even if you give the money without the heart, pesa ikikuja hapa bila moyo wako, hiyo pesa ilikuwa hiyo haikubariki hata kidogo. Haikuwa baraka yote. Always God is addressing your heart before addressing your pocket. Mungu akiweza kuaddress na ashike mkono moyo wako vizuri, atashika mfuko wako, ameshika watoto wako, ameshika your time, ameshika kila kitu, ameshika moyo wako. Na hapo ndio Mungu anakuwa na kazi kubwa. Because the only problem that God has with men ni moyo wetu kuwa right with God. Sio pesa, pesa anybody can give whatever you can give. Tumeona watu ambao hata hawajali Mungu na wakuji kanisani and they can give. They can give even more than you give. Kwa hiyo shida na Mungu si pesa. Hata wakati tunasema tunatolea, shida na Mungu si pesa, kwa maana hana kupeleka pesa. Si even God belongs to him. Heaven and earth, anything that is created, seen and not seen, belongs to him. Kwa hiyo hana haja ya kukufinya umpe kitu ambacho ni chako chake na ni yeye kukupatia. So the question is, ni nini Mungu anakuwa haja nayo? Ni nini anakuwa na haja? Ndio nataka uelewe kwa undani. Where is the need for me to give thanks in all circumstances? The Bible says, for all things working together for good for them who love the Lord, who are called according to his purposes. I'm just now continuing to explain. Nataka kueleza ndani ni kwa nini in those circumstances. Why is it the will of God for us to give thanks?
All things, whatever has happened to you 2023, haikutendeka Mungu akiwa mbali, ilitendeka Mungu akitazama na macho yake. Iwe ni kitu nzuri, iwe ni kitu na celebrate, iwe ni kitu imeumiza moyo wako. Anything that happened in your life, not only in 2023, hata miaka iliyopita, kilitendeka Mungu akijua kimetendeka. Yaani anataka kunyosha mkono aliambia Mungu hakujua kilitendeka, alikuja kushuhudia kimetendeka. Anything that happened, including losing your money, whatever happened to your life, ilitendeka Mungu akijua. The Bible tells me, my Bible, God is all knowing. Ukienda baharini chini yuko, ukienda mbinguni ndio makao yake. Hapa ndio amekanyaga na miguu yake. Hakuna mahali, hakuna mtu yeyote anaweza kujificha kutoka kwa Mungu. You can never run away from his presence. So whatever happened around your life, God is always watching. Anaweza kuwa hakujibu maombi yako kulingana na vile ulitaka, but he was watching. Na zingine pia wana masomo magumu sana. Na ile yako ni magumu. Because the way in the human heart iko wired ati Mungu akuelewe vile in the natural way. Mungu anataka kukuelewa kulingana na neno lake. So it is his will for you to give thanks even when things are wrong, even when things are not working the right way. Why? Because all things work together for good. Hata hiyo kupoteza hicho ulipoteza, hata hiyo kulitendeka hiyo kulitendeka. Because as na condition ni if you love the Lord, if you love the Lord, and I'm speaking to a people who love the Lord. How many people love the Lord here? Wangapi wanapenda Mungu? So I'm speaking to right people. Chochote ambacho kilitendeka katika maisha yako in the past hakikutendeka kwa maana Mungu alikuchukia. Hakikutendeka kwa maana wewe si mtoto wa Mungu. Kilitendeka ni kwa maana kuna mpango mzuri ambao Mungu anafanya. I'm just now beginning to prophesy. I don't know what happened to you in 2023. And they could be preparing you for greater things in 2024 in the name of Jesus. Sijui kama kuna mtu anazungumzia hapa. Mimi napenda kuzungumzia kanisa ambalo limechangamka. Hiyo ndio inafungua anointing. Kama hujawahi jua fountain ya anointing kwa mhubiri inafunguka when you receive the word. When you don't receive, Mungu uzima. Bwana asifiwe sana. So I know it might be too hard for you to believe this. Lakini Mungu hutumia hali mbaya za maisha yako. 99% ya hali za maisha yako zile mbaya ndizo Mungu hutumia to glorify himself and to promote you and to give you breakthrough. Kwa hiyo ninaona mtu ambaye alipitia mambo mabaya sana, hivyo alipitia mambo mabaya sana, dosi yako ya mambo mazuri iko mbele. Baraka zako kubwa ziko mbele. Hallelujah. And if you want to test if what God is saying is true, you will test with me in the middle of this year. In the mighty name of Jesus Christ. If you want to test if what we are speaking today is from the Lord, it will begin with me. If it don't begin with, but I declare it is beginning in January in Jesus' name. Even now it is beginning. When you understand that God is never wrong, Mungu hajawahi kosea. Mungu hajawahi panga mpango wa kuumiza mtu yeyote. Mungu hajawahi panga ya kwamba anataka uwe maskini. Mungu hajawahi panga ya kwamba anataka yale mambo yanakutendekea kutendekea. Huwa saa zingine anayaruhusu kwa kuleta utukufu kwake, lakini hajawahi keti na kuamua, wacha huyu abarikiwe, wacha tufinye huyu mpaka aelewe dunia inakaa namna gani. God has never gone like that. Huwa tu shetani anakuja kutujaribu, huwa saa zingine mambo mengine ni shetani analeta, lakini nashukuru Mungu wangu, huwa anatumia mambo haya, anayabadilisha kutufaa sisi na kutufaidi sisi katika jina la Yesu Kristo. Hapa Joseph aliambia ndugu zake, hii yote mlifanya kuniumiza, haya yote yalikuwa ni maovu, ni uovu mlipanga kunihangaisha, lakini Mungu alitumia huo uovu kuwalisha nyinyi. Leo hii nyumba yenu inaokolewa sababu ya huo uovu mlitumia. May anything negative which has happened in your life come to bring you to a place of promotion in Jesus' mighty name. It is very possible if you take it positively. If you thank God for every situation, umshukuru kwa maana ni mapenzi yake ya kwamba Mungu anafaa kushukuriwa kwa kila hali. First Chronicles chapter 5, chapter 16 verses 34. We give thanks unto the Lord because he is good. And to that, all things work together for good. Who makes them work together? It is God.
So who is this God? He is a good God. Tunashukuruini Mungu kwa kila hali, kwa maana Mungu ni mwema. Mungu hajawahi kuwa leo mbaya, kesho ni mzuri. Na wengine wetu hapa we are born again and we have a good God one day and we have a bad God another day. When things are really working good, tuko tumevuna vizuri, vitu zimeenda vizuri, huo ndio wakati Mungu ni mzuri. Every time tunaingia kwa Mungu ni mitihani hivi. Watu wanafikiria kuna vitu vingine, mioto mingine Mungu hawezi zima haraka haraka kwetu, mingine anaruhusu aone moyo wako. Unajua nikwambia Mungu ako na business moja tu ya kutest moyo wako. Throughout your life of faith, Mungu huwa anapima moyo wako. Unaelekea wapi? Unakuanga wewe ni Mkristo wakati mvua inanyesha ama wakati ni wa mawimbi iko? Wewe ni Mkristo. Wewe unashangiliaga Mungu ama unampenda kwa maana hali ni nzuri kwako ama si nzuri. So I want you to understand that God is good. Hata wanasemanga God is good all the time. God is good. Na hata tunaongeza and that is which is true. Mungu ni mwema kila wakati, si siku moja. Bible records mahali nimequote, give thanks unto the Lord for he is good and his mercy endures forever. Not for some day. Isma hata wakati mambo hayaendi vizuri kwako, rehema za Mungu ni zinadumu milele. So the Lord God who can allow you to go through a situation, the same God who is merciful, he also redeem you from this. Hallelujah. That is why we should give thanks unto him. Hata kama tutajaribiwa, hata kama tutapitia mateso, hata kama tutapitia temptation or what, call it whatever you want to call it, affliction. The same God ndiye atakimbia kukurescue. Hata wakati unaangamia. Naona Peter akimwambia kama ni wewe Bwana niambie nikuje. Anakuja. Wakati ya damu ile anaangalia habari ya Mosi. Labda mwanadamu kawaida angeamwambia utano yetuka you see, but God is a merciful God. Peter said, oh, yeah, Bwana, the same God. Akanyoosha mkono. He is a merciful God. Bwana asifiwe. So you can prepare your heart to give thanks. Let me tell you. Moyo wako ukijawa na shukurani kila wakati katika hali zako, utafurahia wokovu wako. Utafurahia wokovu wako. Utafurahia wokovu wako. So give thanks to the Lord because he is good and his mercy endures forever. Ina address mtu ambaye ameumizwa na mtu mwaka huu. Ina address mtu ambaye amepitia mapito mwaka huu. Give thanks unto the Lord because he is good. Kila wakati mpango wake wa kutenda mema. Jeremiah 29:10-11. For I alone, asemaji wakiwa na mtu yoyote. Kuna Biblia zinasema hivyo. For I alone know the plan that I have, the good plan that I have. I alone, asema sisi tukiwa na your source, na your mom, na your cousin, na your head teacher, na your boss. Anasema for I alone know the plan I have. Plan to give you peace and unexpected. God to Jesus Christ. If you want to. He is a good God, whether you like it or not. Yesu Mungu ni mwema nyakati zote. Na mpango wake kwako ni mzuri, ijapokuwa umepitia haya yote umepitia, he is planning to do good things even out of that evil plan ambayo hii umepitia, because he is good. He is good. God is good. So because of that, just allow me to go very fast. Thanksgiving is a key. Na ni funguo ya kufungua milango nyingi sana. Thanksgiving ni kifunguo. Ni kifunguo. When you have a heart that is as gratitude, moyo ambao ni unajua thanksgiving ni kama kuwa appreciative. Ku appreciate. Ku appreciate. Kuwa na huo moyo wa gratitude ama wa appreciate. Kana wa kwamũkĩra na ngatho. Ni kifunguo cha kufungua milango nyingi. One is a key for multiplication. Ukitaka increase, ukitaka multiplication, kuwa mtu wa shukrani. Wengi wetu huwa tunataka increase, lakini hatuko, we don't appreciate even the little that we have. Ndio maana unaona wengi ni kuambia uko na reason ya kushukuru, anaweza kufikiria sasa ni nini alitendewa ili ashukuru.
Na si ati hajatendewa, ni kile ametendewa akidharau, haoni kama kuna kitu kimetendeka. This year mimi sijawahi lala hospitali. Ndio nimekunywa dawa siku moja, lakini sijawahi lala hospitali. Na sijawahi kunywa dawa nirudie mara mbili, moja ifanye kazi nyingine. Don't I have something to give thanks to? Si kuna mtu alienda, I am one of my uncles alinipigia simu the other day, akaniambia amerudiwa tena operation alikuwa amefanyiwa. Ni kwamba alifanyiwa the wrong operation akarudiwa tena. So mimi ni operation nilifanyiwa. Nikadawa tu kunywa kaleza 200 shillings nikapona. Why should I not give God thanks? Na ninapoendelea kushukuru Mungu hivyo, what I get is better than what I received this year. Next year itakuwa ni divine health. Hakuna dawa ya mtu mtakunywa in the name of Jesus. Hata wewe itakutendekea hiyo katika jina la Yesu. Hapa, let me tell you, I told you Thanksgiving is not about money. Nataka kukunja uso ukisikia Thanksgiving imetajwa. Although it is inclusive, because ukiwa na moyo ambao umepanuka kwa Mungu, you can appreciate him for everything. Money is not a big problem. Lakini wachana kuconcentrate tu, ukisikia hiyo unasikia ni pesa imetengenezewa njia ya kuitishwa. Thanksgiving is an act of appreciating God sababu ya mambo yote. Kwa maana yeye ni Mungu mwema, mipango yake ni mema kwako, na ni mlango wa kumfanya Mungu afurahie akupeleke to the next level of your life. So is a key for increase, is a key for multiplication. Ndio maana Yesu hakukosa hata siku moja kushukuru. Hata wakati ana multiply, ana feed 5,000 people na mikate mitano samaki wawili, anainua mikono na kushukuru. He was God. He was man and God. Akasema mimi ni mtu wa miujiza Bwana. Si nikate muambie, apia bread, apia fish, apia. Hawa watu wakule na zingine zibaki. Hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo kwa kiburi. He humbled himself before the Father. Akasema, Father, I thank you. Akainua mikate mitano na samaki wawili. Akasema, Father, I thank you. Sababu ya shukurani hiyo tu ilikuwa ni kifunguo ya kufanya the 5,000 people walishwe na mikate mitano na samaki wawili. Na balance ikabaki ya vikapu 12. Kila disciple akachukua moja akajiendea nayo nyumbani. May you learn to give thanks na utaona multiplication of anything that you do in your life in the name of Jesus. This is very practical. Mungu kama kuna kitu ameenzi, amedhamini ni shukurani. Ukitaka kukaa kwa level moja kwa mambo mengi, including anointing kama hii tunatumia, ni kukosa kushukuru Mungu. Kama sasa hivi nikitoka kwa hii madhabahu nafaa kupiga magoti, and that is what I do. I really thank God. It's not, si kawaida. Ndio ukaingia kale kawaida tu watu wa mbele ya watu and I can minister to people na wapokee kitu na wasema wamesikia Mungu amewazungumzia leo. It takes a mighty hand of Jehovah. It is anointing, not my anointing. It is him that anoints us. So ni shukrani itafanya kesho ni operate to another level. Hata wewe katika jina la Yesu Kristo. When you learn to appreciate God. Yes, I know kule unaenda nyumbani. Namshukuru kuna mhubiri anasema kwamba kule tunaenda ni mbali. Hapa tumefika, tumetoka mbali. Hata wewe kule unaenda ni mbali, ninajua. Ninajua maono ni makubwa, lakini haya madogo hapa umefikishwa, inua mkono na uambie Bwana thank you so much. Unaweza kuwa kufanya faida kubwa sana kwa business yako this year, kama maybe another year, lakini bado unaweza kumshukuru Mungu kwa imani ya kwamba huyu Mungu anaweza kufanya makubwa zaidi in your life coming year in the name of Jesus. Because that is another key ambayo inaandamana na hiyo. Thanksgiving is a sign of faith. Is a sign of faith. You believe in God. Ndio maana we don't give thanks kwa maana tumepata. Ndio maana alisema wewe unafikiria kama ukitendewa ndio unafaa kurudi na kitu ama urudi hapa upige magoti kuambia Bwana asante. A real thanksgiver atatoa shukurani kabla kitu hakijatendeka. Kama sasa hivi kuna mambo nimeanza, niko na mwezi mmoja ambao sio wa mambo mengi, ndio naomba, lakini portion kubwa ni thanksgiving, sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu amenizungumzia. Kuna mambo sitakwambia ni magani. Amenizungumzia mambo mazuri, hata wewe anakuzungumzia saa hii kama utazungumzia. So thanksgiving ndio key ya kuonyesha Mungu you really appreciate what you believe. You believe that I'm able, kama Abraham. Abraham aliendelea kushukuru Mungu. The Bible says he continued to give God glory. Alipoahidiwa kupewa mtoto, alipoahidiwa kupewa mtoto katika umri wake mzee, what he did, akapanda kwanza kuuliza Mungu Mungu amekali katuweterere tuone, wewe wa Ngai munene tiga tuweterere tuone. Agĩkĩnjĩra agĩte, What the Bible says, and continue to give God glory. Counting him faithful. Aliendelea kumshukuru akijua huyu ambaye alimwahidi ni mwaminifu. If you believe he is faithful, continue giving thanks hata kabla hujaona huo muujiza next year. Na utaona utaingia 2024 in a style in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. So it is also a sign of faith. Faith. Si hata Yesu ni imani tu anaonyesha. Ni imani kushukuru. Mikate bado ingekuwa multiplied, angesema hivi, haya Mwathani, piga kiama, multiply mikate, mikate in speak. Alikia kama okay, thank you, Lord. He did not wait until there was an increase. Alishukuru, he gave thanks in advance as a sign. Alishukuru kwa kabla ya hayo matendo, kabla ya increase. Kwa maana aliamini huyu ambaye anaambia ni mwaminifu. That's why even Paul teaches like this. In prayer and thanksgiving, let your prayer and request be known. Let your request. Anaanza hivyo. Kwa kushukuru, wacha mahitaji yako yakajulikane na Mungu. Philippians chapter 4. Anza kwa kwenda chini mahali nasema rejoice, I say again, rejoice. Kwa hivyo nataka uangalie uone hii si kitu ya mwanadamu kutengeneza. It's a divine way, ni Mungu anataka hivyo iwe hivyo. Ya kwamba thanksgiving ndio ya kufungulia milango. Hizo request zako uko nazo za 2024. Kama leo jioni tukiingia hapa, wacha tu kuwa na list kubwa ambayo haina thanksgiving. Ni list tu ya mambo yale kwanza ukile kama because I also be showing you the opposite of thanksgiving ni nini? The opposite of thanksgiving is complaining. Did you know that? Ukaigua ũrĩa ndũgũraga mũno. Ĩ Mwathani, rora tiganĩria, rĩu cokereria makamene nĩ magũrire, cokereria he, ĩ Mwathani, na nĩaga kũrigita rĩu, ahorokire nyuma. If you are that kind of person who prays like that, forget about God's blessing. Opposite of thanksgiving is complaining. Na complaining si kusema na mdomo. Moyo wako unaweza, nikwambia Mungu anadiliki na mdomo, na moyo si mdomo. Akishadili na moyo, mdomo uko sawa sawa. Tunaelewana? Mungu akidili na moyo wako, mdomo uko sawa. Kwa maana mdomo unaweza sema kile moyo, ni rahisi sana mdomo kusema kile kiko katika moyo. Lakini it's not possible moyo, it's not possible moyo ujifanye. Moyo huwezi kufanya. It is either right or wrong. You have the right attitude or wrong attitude. Kwa hiyo Mungu haongojei useme unanung'una. Your attitude ya leo siamke morning devotion kwa maana jana nilitaka mkate na maziwa na hazikuja. Already you are in gratitude. Hauna shukrani. Ni kama unaambia Mungu kama huwezi nipatia mkate, ile maombi nakupatianga kila faili nikiamka, leo nikupatia. Haujasema umpatie. Ni morning devotion haujaamka sababu ya makasiriko, sababu hakufanya. So the attitude, ile attitude uta approach 2024 nayo, kama itakuwa the wrong attitude ya kutokuwa na shukrani, basi umemiss mwaka ukianza. So ni vizuri kumaliza mwaka vizuri. To change our attitude ya kwamba moyo wangu unaweza kumshukuru Bwana katika hali zote. Katika hali zote. In fact, wakati mambo ni mabaya, jitrain. Huo ni wakati utashukuru Mungu to the highest peak na utaona miujiza. Wakati mambo yako chini, wakati uko down. Kuna kitu kingine naambianga watu. When things are not working very right with you, huo ni wakati unafaa kuwa into depth na fellowship na Roho Mtakatifu. Sio kama nimesema kitu. Ukitaka breakthrough za ajabu huko mbele, wakati mambo yako chini sana kwako, huo ni wakati fellowship yako na Mungu inafaa kuwa into depth. Na wengi hapo ndio wanapotezeana wokovu. Because their fellowship na Mungu inaharibika sababu mambo imeharibika. Kwa maana mambo si mabaya, si mazuri, fellowship wana withdraw. Naye Mungu anafanya nini? Bible says, draw nigh and I shall draw, huu nitakaribia. Na nitakukaribia. Asemangi nitakukaribia, alafu nikaribia. Anasema wewe anzia. Anzia kunikaribia na nitakukaribia. So ukijua hiyo misingi ya kwamba hata wakati vitu ni mbaya, wakati mambo ni mabaya, huo ni wakati kwa maana, for example, when everybody is running away from you, sijui kama kuna mtu ambaye experience hivyo, mimi nime experience hivyo in life. When everybody is running away from you, you should be running To God deeper. Ukikosa hiyo, ni rahisi sana kusikia kwa mambo akubioretie mwangaza in the realm of the spirit. Akubioretie kuracha muno, akuracha muno. Where to recover will not be easy because there are times within the fellowship of one another ya kiungu ikuinue. If people are getting away from you and you run away from God, nini kitatendeka? Utajipata uko knockout. Kwa hiyo siri nawapatia zingine ya kujui. They are biblical. Wakati mambo ni mabaya, get deep. Enda usome Zaburi yote uone. David his deepest moments na Mungu ni wakati alikataliwa na watu, ni wakati anasema kwamba watesi wako sio wakafanya nini, lakini wewe ukawa si machozi yako ikawa ndio chakula yako, si machozi ya sababu ya shida, machozi sababu ya kulilia. So when things are getting hot and tough, get close to God. So shukurani ni njia moja ya kuwa na imani ndani ya Mungu, ya kuwa na imani na kumkaribisha Mungu. Na Mungu akikaribia, kukaribishiwa miujiza. I can see the 10 lepers, wale the 10 lepers wakaponywa. Ni wangapi walirudi? Moja peke yake. Moja ndiyo alirudi. Na kumbuka walikuwa wa nje ya nyumba ya kubarikiwa, nyumba ya inheritance, the Jews walikuwa nje, wa Canaan. So walitoka, walibarikiwa, wakaponywa, moja ndiye alirudi, wengine hawakurudi. Yesu akashangazwa na huyo, akamwambia wewe, in fact si kuponywa tu, I will make your life good. Si tu uponyaji wa kawaida. Wewe tena mambo ya kutajwa na malaria tena hakuna kitu kama hicho. Wewe tena mambo ya madeni tena hakuna kitu kama hicho. Wewe tena hakuna kitu kama laana kwako. Sasa wengine walipokea just a portion. Mambo iko vile ciara ciatigwa ikari kwa pole. Ciara vidole vikaachwa tu vile. Lakini jamaa alipokea uponyaji wote. May you receive your full dose of blessings.
Amen.
By the acts of thanksgiving. Kuwa na gratitude. Kuwa na gratitude. Ni vizuri kuwa na gratitude. So it's good to give thanks to the Lord. Ina invite in thanksgiving inakuwa ina release the presence of God in your life. Ni kama nimeeleza, lakini wacha nieleze kwa njia hiyo. First Chronicles chapter 5, utaenda usome. Solomon alichukua nafasi ya kutoa ibada ya shukrani kubwa sana wakati sanduku la agano lilikuwa linaingia Jerusalem na katika temple. Bible records and the Levites wakachukua nafasi ya kwenda kuongoza katika worship in thanksgiving, praises in thanksgiving, na kile kilitendeka ni ya kwamba Mungu alishuka, presence yake ilishuka kwa njia kubwa until the priests hawangeweza kwenda kutoa sadaka. Yaani Mungu akakuja mwenyewe. Zile mauvumba na moja, zile mavitu zote wanafanya, Mungu akasema, ni mimi niko na shughuli kwa hii temple leo. Si ni God that shughuli in your temple in the name of Jesus. Si ushukuru Mungu to the level that presence yake haikuondoke. Ukienda kwa sokoni kule unafanya kazi, uko na Mungu. Ukiwa kwako uko na Mungu. Haleluya. Ukifanya huduma yako hauko peke yako. The presence of God is with you. Bwana asifiwe. Kama sasa hivi 2024 sio mwaka mchezo, Mungu anacheza, anataka mchezo na church. Probably we shall have time to hear that from tonight kwa wale Mungu anaweza kutumia kwa njia yoyote, because I think that is one of the agendas ya Mungu, kwa maana yes, mambo ni mazuri, si mabaya. Bwana asifiwe sana. So thanksgiving inaalika the presence of God. Hata jioni nikitoka hapa nataka kusema hiyo point nyingine. Satiria Magande Baboska Rata. Psalm 51, unaona David ako na somo la kushukuru, kwa maana is important to give thanks to the Lord. Why? Thanksgiving zinafanyanga Mungu akukumbuke wakati utakuwa chini. Akiba za kukumbukwa, kile ambacho kinafanya Mungu akukumbuke wakati uko chini ni sababu moyo wako uko na attitude ya kumshukuru Mungu. So love to give thanks to the Lord. Thanksgiving inaweza kuwa ya mambo mengi sana. You can shout and give God thanks. You can kneel down for hours and lift up your hands and tell God thank you. You can give your things, substances. Na mshukuru Mungu. Unaweza fanya mambo mengi sana. You can give your time to God to praise, to do things Za kuonyesha ya kwamba uko grateful kwa Mungu, una shukrani nyingi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So hakuna kitu hakiwezi kuza Mungu chochote ambacho kitakuwa ni ibada ya sacrifice. The Bible talks about sacrifice of thanksgiving. Sacrifice of thanksgiving. So unaweza toa ikiwa sacrifices of praise ambayo ni sacrifices of our lips which thanksgiving or praises to God. Nyimbo, unaweza imba nyimbo iwe hiyo ibada ya shukrani kubwa kwa Bwana. Kapose teri mazaya. Bwana asifiwe sana. So let me say that the only problem we have ni ya kwamba saa zingine tunajipatana katika hiyo hali ya kunung'unika as I come to a conclusion, because the opposite of thanksgiving ni kucomplain. Na let me tell you, kama kuna area Mungu anataka kujaribu mwanadamu wote, anybody ambaye ameitwa na Mungu, anybody ambaye ameokoka, kuna mtihani mpaka upite. Mtihani wa shukrani mpaka upite, kwa maana Mungu, kama kuna kitu ni chukizo kwa Mungu na inakunyima nafasi na Mungu, inakufanya uwe adui wa Mungu, ni complain. Complain, Mungu ameijudge kwa Biblia na complain ameifafanua vizuri sana. One, complain is a sign of doubt. Wakati unanung'unika, ukisoma in Numbers, Mungu ameambia wana Israeli, nyinyi mmenijaribu mara kama 10. Is it Numbers chapter 11 Apostles? Sikumbuki hapo vizuri. I will refer to the scriptures. Numbers 11 na 14 wamecomplain sana. In fact 14 hapo ndio wameambia Mungu au ya kinya sega na sega. What do we do? Wacha tutafute captain. Huyu Musa wako atupeleke vizuri. Tutafute captain aturudishe wapi? Kule tulitoka. Tulikuwa tunakula melon. Tulikuwa tunakula kali wa melon, tulikuwa tunakula melon free. Tulikuwa tunakula garlic. Garlic ya katete kile huo. Tulikuwa tunakula garlic free. Tulikuwa tunakula samaki free. Free. Na walikuwa in fact hakuna siku ya bure bila kiboko, lakini walikuwa wanakula garlic free. So kazi yao kutoka watoke the land of promise, I mean the land of captivity, ilikuwa ni complain, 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 complain mpaka wakati Mungu alisema sasa kufikia pale apiti hapa. Numbers chapter 14. Two gentlemen, Caleb na Joshua ndio waliqualify because walikuwa na attitude ya gratitude. Walikuwa ni watu wa shukurani. That is the place walikuwa watu wa imani. Ni watu wanajua huyu Mungu aliyeanza kazi njema ndani yetu atafanya nini? Ataikamilisha. Yeye ambaye alituahidi kutufikisha mahali kuna asali, kuna whatever good land and flowing with honey and fruits and good whatever, atatufikisha. Si muongo, hawezi sema uongo. They totally believed their faith in God. In fact, walisema kwa ujasiri ya kwamba huyu Mungu in 13 Numbers 13 wanasema wakati walienda kuspy the land, kurudi walikuja na ripoti nzuri sana. Rotuba yako ni nzuri. Huko kila kitu kinanawiri. Na kuna majamaa huko, lakini mbele yetu hawa ni kama mikate tu, tutawapepeta kama vile unakula mikate. Si kitu kwetu, kama ni mikate yetu, hawa ni mikate yetu. Tuko na appetite ya hawa, tutamaliza hawa. But the 10 guys from the 10 tribes walikuja na ripoti nyingine mbaya sana. Tumeenda kule. Watu kule ni majamaa, hakuna mahali walitaja Mungu. Caleb na Joshua wakasema, and we are sure God is giving us the land. Hawa wanasema, tulienda kule. Hawa watu ni mavitu. Tukiwa mbele zao tunakaa tumpandi. Na hata saa hii kwa macho yetu tunaona sisi ni mpandi. Walipokuwa wao ni mpandi, hakuna mahali wamesema Mungu wao ni mkubwa. Huyu ndiye Mungu ameona akiwatoa Misri, akitengeneza barabara kubwa, highway, dry land in Red Sea. Wameona akiwalisha, amewapata. In fact, ukiona kiama kinene mũno to them that somebody can provide bread without ngano au ngano au kimemotu akabale. Bread was ready, nyama zinakuja, yani those miracles alone zilikuwa zinafaa kuwaongelesha, kuambia kwamba you are walking under a canopy tofauti. Lakini wao wanaenda kutusi Mungu, wanaenda kucomplain against God, against Moses. Sasa hii mateso yote ni ya nini? Kama hatukuwa na kaburi kule Misri, mkuja kutumalizia hapa jangwani. That was not faith. Mungu akasema You have not believed me all this long. Na mmenitempt mara kama 10. Now you are not going to enter. Ni wote walikufia kule, dunia ilipasuka wakakufa wote, isipokuwa Joshua na Caleb na ile generation ilizaliwa wakiwa kwa wilderness. Hao watu wengine wote wale, especially wale walitoka huko na wakaona miujiza za kule, walikufa. May you not die 2024.
Amen.
May you live to see the glory of the Lord. Akitenda kwako, familia yako, kwa biashara zako, mambo yako yote katika jina la Yesu. So up to this point kuna mtu ameweza kuelewa ni mimi najifungianga njia zangu kwa njia ya makasiriko. Usiwahi kasirikia Mungu. Hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ole kwake ambaye atakuwa offended sababu yangu. Many at the times people are tempted kuwa offended na ku take offense. Kukwaswa nĩ Ngai, gũtigabatikĩra gũkwaswa nĩ Ngai. Tulisema tukianza, yes, good and his mercies endures forever. So usikwazwe na Mungu. Kwazwa na shetani na pepeta shetani na hadi shetani na mapepo yake, lakini ukifika kwa Mungu, give thanks to God for he is good and for his mercies endures forever. So complain isiwe your portion 2024. And I can assure you utakuja na testimony hapa hata kama the third semester ya mwaka huu utakuja na testimony. How many of you are sure of that? I'm sure of that. That is the tukifungua, tukitumia hicho kifunguo cha thanksgiving to the Lord from your heart, not from just your pocket, from your heart. Usitoe kitu moyo wako kama uagree na kile unafanya. Let your heart push you to do something on the outside. Hiyo huo mkono nilikuwa naona nikiongoza hapa, it was a song of thanksgiving. Nilikuwa naona ile muda anataka tutie ile mood ya tuko siku ya mwisho ya mwaka, lakini tuko siku ya mwisho, lakini yote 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 wananiambia sasa haleluya, haleluya, If God can open up our hearts when we are praising here, utatoroka. Kuna mtu anapiga makofi, moyo unaambia Mungu, mwaka huu mimi nimeona. Mkono inapigwa. God told someone, I will not judge. I don't weigh people on the outside. Huwa ninaangalia ni nini kiko kwa moyo. I want to close in the name of Jesus. Rise up even as we conclude. Rise up. I want us to do something in 2 minutes. Something in 2 minutes in the name of Jesus. Refuse.